Habari ya mahali ulipo ni kukaribisha kwenye utabiri wa hali ya hewa. Karibu. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika maziwa makuu ya Tanzania, yani Ziwa Victoria, Tanganyika, lakini upande wa kusini Ziwa Nyasa, lakini pia kusini mwa bahari ya Hindi. Lakini upepo huu pia unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa kwa pwani ya kaskazini ya bahari ya Hindi. Hivyo TMA inatoa tahadhari ya vipindi vya upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 katika maeneo machache ya pwani ya kaskazini ya bahari ya Hindi, mikoa ya Dar es Salaam, pwani ikihusisha visiwa vya Mafia, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Lakini katika ziwa Victoria natarajia utavuma katika mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Simiyu pamoja na Mara. Ziwa Tanganyika, lakini upande wa kusini natarajiwa katika mikoa ya Katavi pamoja na Rukwa. Hali kadhalika Ziwa Nyasa tunatarajia upepo huu utavuma katika mikoa ya Ruvuma, Njombe pamoja na Mbeya. Hata hivyo, tunatoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo machache ya pwani ya kusini ya bahari ya Hindi katika mikoa ya Lindi na Mtwara. Hivyo tunatakiwa kuchukua tahadhari kuepuka madhara. Hata hivyo, hali ya baridi zaidi inaonekana nyanda za juu kusini magharibi, ambapo kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 9 katika mji wa Mbeya, ikifuatia na nyuzi joto 10 katika mji wa Njombe. Hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua inatarajiwa kuonekana katika maeneo mengi ya nchi yetu, hasa maeneo yote yanayozunguka ziwa Victoria, Dodoma, Singida, Tabora, Kigoma, Katavi, nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Morogoro, Lindi, Mtwara, pwani ya kaskazini pamoja na mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro. Tuzingatie, upepo ni mkali sana katika maziwa makuu pamoja na bahari ya Hindi. Kwaheri.